Okay, well, kwa majina naitwa Isaac Musa. Siku ya leo tutaenda kujifunza PHP code ambazo tutakuwa na kodi ya index ambayo itachukua data from user, na pia hizo data tutazipeleka kwenye database, na pia hizo data tutazirudisha kwa user ili aweze kuziview. So karibu sana. Kabla hujaanza chochote, ningependa usubscribe, ulike na uturn on notification. Na kama ukiangalia video ukaona kuna issue, unaweza uka comment hapo chini. Okay. Kwanza kabisa nitaenda nitafungua server yangu ambayo server yangu ni XAMPP. Yes, nitaenda nitawasha Apache, nitahakikisha PID pamoja na port zimewaka, ziko vizuri. Pia nitawasha MySQL na pia nao nitahakikisha port na PID zimewaka vizuri. Kwa Apache yangu na server yangu iko vizuri kabisa kuanzia hapo. Yes. Cha kwanza kabisa nitaenda kufungua, nitaenda kutengeneza, nitaenda create folder kwenye XAMPP ambao ndio itakuwa folder letu ambayo itakaa nani kodi zetu. Kwa nitaenda kwenye local disk C, nitaenda kwenye XAMPP, nitaenda kwenye htdocs. Yes, hapa nitatengeneza folder ambayo folder nitaliandika Zack. Yes, tumia herufi ndogo Zack PHP. Okay. Kwa hiyo nimeshatengeneza folder, nitatoka hapa nitaenda kufungua Visual Studio Code. Hii ndio itaniwezesha mimi kuandika kodi zangu za PHP mpaka kumaliza hii section. Okay, kwa nitafungua hii. Okay, hapa kuna kodi ambazo zilikuwepo, kwa hizi sitahangaika nazo, nitakuja hapo moja moja kwenye file, nitakuja kwenye folder. Folder langu mimi liko kwenye local disk C, nitakuja hapa kwenye this PC, nitaenda hadi mpaka kwenye local disk C, na nitaenda hadi kwenye XAMPP ambayo ni hapa. Nitaenda kwenye htdocs, nitatafuta faili langu la Zack. Yes, ni Z iko itakuwa huko mwishoni kabisa. Yes. Okay, nitaliselect hilo folder langu. Itakuwa limeshafunguka ili hapa Zack PHP. So kuanzia hapa sasa naweza nikatengeneza file, nikatengeneza folder ndani ya folder langu la Zack. Kwanza kabisa nitaanza kutengeneza file la kwanza ambayo nitalisave kwamba itakuwa index.php. Okay. Na hapa ndo nitaandika kodi zangu za kwanza kabisa za kumruhusu user aweke details zake. Okay. Nitaenda haraka haraka kidogo, nitatengeneza HTML code, HTML au fanya hivi. Okay, tutaanza hapa na HTML. Okay, ndani ya HTML tutafungua head na ndani ya head tutafungua title. Okay, tutasema kwenye title tutasema Zack PHP code. Okay. Kwa baada ya title tutakuja hapa kwenye header, tutafungua body. Yes, capital letter body. Yes.
Baada ya body tutafungua ad1, ambapo ad1 tutatengeneza form ya kujiregister. Tunasema register, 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 na itakuwa hii ni form ambayo iko kwenye ad1, na tutatumia form, tutatengeneza form yetu. Okay, form, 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 form. Yes, kwenye form yetu. Okay, action ya kwanza hatutaweka action kwanza. Yes, tutakuja tutaweka jina la form yetu, sema name. Action tutaweka baadaye kidogo. Tutasema jina itakuwa sorry. Okay, jina itakuwa register, register. Okay, baada ya hapo tutatengeneza input. Pia tutaweka methods. Methods tutaweka, tuna methods mbili ambayo ni get, kuna get na post. Kama mnavyojua kwamba get ni kwa ajili ya hiyo sio secure na inatumika kwenye kodi za kawaida tu ambazo kama uhitaji kuweka password kwenye blog tu za kawaida utatumia post. Lakini kwenye data ambazo unabidi user aweke details zake na ziende kwenye database, basi hizo ni details za muhimu na hazitakiwi kuweza kuwa public. So lazima utumie post ili kuziweka kodi zako ziwe private. Kwa hiyo hii post ina secure, very security kuliko methods ya get. Okay, tutaendelea hapa kwa kutengeneza input, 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 input ambao kwanza itakuwa type yake ni hiyo hiyo text, na name tutasema name, sorry, name tutasema kwamba ni name, tutasema username, username. Okay, pia tuta placeholder kwamba placeholder, tuta placeholder order ambayo itakuwa ni username. Placeholder yetu itakuwa username, username. Okay, unaweza ukaweka jinsi wewe unavyotaka, kama utataka litokee kawaida au litokee nje, litokee ndani. Hapa litatokea ndani, so tumeweka hiyo placeholder. Tutasema require, require. Okay, so tumezipaste hapa, tutachange vitu vidogo. Kwa mfano hii tulikuwa tunaitumia, kwa mfano tutachange hapa kwenye name, sababu hapa tunataka ifate email. Kwa tutachange hapa, tutasema email, email. Okay, na hapa pia type yake na yenyewe itakuwa email, email. Pia hapa tutasema placeholder, placeholder tutasema na yenyewe ni email.
Kubwa email. Okay, hapa tutafuata ni password. Tutamtaka user aweke password, tutamwambia user aweke password. Na hapa pia tutamwambia hivyo hivyo user aweke password. Okay, na hapa pia kwenye placeholder itakuwa password pia. Password. Okay, pia mwisho kabisa tutataka user submit. Kwa hapa tutamwambia submit, tutamwambia submit. Pia tutamwambia jina itakuja, jina itakuwa jina la submit yetu itakuwa pia submit. Submit. Okay, hapa kwenye placeholder tutatoa hii placeholder, tutaandika na hii require, tutatoa na yenyewe, tutaandika value, tutasema ni register, tutachotokea pale register. So mpaka hapo tutakuwa tumeshatengeneza page yetu na tuta save. Tutaenda kwenye browser na tutaita page yetu tuone kama data zetu kweli zimetokea. Tutakuja hapa kwenye browser, tutaandika local host, tutasema zack php, faile letu tutaita, yes, tumetokea. Na nimeandika zack.php lakini sijaliita lile file ambayo tulikuwa tumeandikia code, kwa sababu index, page ya index, kisha andika index, hii browser moja kwa moja ina detect na inaenda kulichukua ile folder ya index, hata kama kuna mafolder yako mengi au yako, yani yako mengi, lazima itaenda kuchukua ile folder la index na itakuja kudisplay. Okay, tulikuwa tumetaka username, tumetaka email, tumetaka na password. Okay, sasa hizi zimekaa kimstari hivi, naomba nitumie break ili tuweze zikae vizuri. Okay, kwa nitaweka break hapa, nitaweka break, code ya break hapa. Yes, nita simplify, nitaicopy na nitai control V, control V. Hii control V ni kupaste, control V. Nitakuja hapa pia nitasema control V, control V, yes, ili kuacha space kidogo, control V, control V. Oh, nita save code yangu na nitarudi kwenye browser kuona changes. Okay, just see imekuwa hivyo. So kwa hapa tayari shapata username and password. Kwa hapa user anaweza kaandika jina lake Zack. Okay, kaandika email yake. Okay, kaandika labda na password. Yeah, akaregister. Lakini from now hizi kodi haziendi popote pale, sababu hatujaweka kodi ya nani, hatujaweka page ya action, na pia hatujatengeneza kule kwenye action kwamba apokee, kishapokea ipokeaje. Kwa so now tutaenda kutengeneza page ambayo itapokea hizi data, ambayo tutakuja hapa kwenye kodi zetu. Kwa hapa tutatengeneza file ambayo la kodi ambayo itapokea kodi zetu. Tuseme labda ambayo hii itapokea, Ikishapokea hii ndo page yetu ambayo tutatumia kusend kwenye database. Kwa hiyo tuite tu send.php. Okay, tutapiga okay. Kwa tukija hapa tutasema moja kwa moja tutaanza kwa create code za PHP ambazo tutafanya kwanza action ya kwanza ambayo tutazichukua tu data kutoka index page kuzileta hapa. Alafu baadaye ndo tutafanya nani video nyingine kwa ajili ya kuzipeleka kwenye database ambayo tutatengeneza database na pia tutazipeleka data kwenye database. Kwa hapa nitatengeneza PHP inaanza na e question mark, PHP inafunga na e question mark. Hapa katikati ndo zinakaa kodi za PHP. So nitaita nani, nitasema if, okay, nitasema if, nitaweka mabano hapo, variable hii ni super global variable ambayo ni inaitwa server, ambayo itatumika kuziita data zetu kule. Yes, ni server. Okay, tutaweka mabano haya, tutasema tutafungua hizi single quotation, tutasema required. Hii ndio function ambayo inatumika kuziita data zetu kutoka kwenye page ya required. Required methods, tunasema ile methods ambayo tumeinani kule, tumeitumia kule methods, ambayo itakuja hapa. Kama hii methods yetu itakuwa sawa sawa na post, basi data ambazo tutatarajia zije zitakuwa ni hizi hapa ambazo tutazipokea hapa. Oh, yeah. Okay, kwa ambazo tutazipokea hapa ambapo tutatengeneza variable. Kumbuka kwenye PHP unatengeneza variable sehemu yoyote ile. Tutasema username, tutatumia u au tuseme tu username ambayo username yetu sisi itakuwa sawa na super global variable ya post ambao tutaweka single quotation na tutasema okay, kule tutaangalia lile jina ambalo tumelitumia kwenye name. Sisi tulitumia hapa kwenye nani ya kwanza tulitumia username. Kwa tutatumia hilo hilo ili tusiweze kuchanganya vitu. Kwa hiyo kwa hapa tutafunga, usahau hizi quotation za muhimu sana. Okay, tutasema email, tutatengeneza variable ya email, ambayo tutasema sawa sawa na super global variable ambayo ni post. Okay, tutatengeneza hivi, tutaweka single quotation, tutaweka na kule tulitumia jina la email, kwa hiyo tutaweka email hivyo hivyo. Tuta nani, tutafunga. Pia tutasema password, kwa tutasema echo na not echo, tutasema variable password ambayo ni variable password ambayo tutatengeneza, tutaweka sawa sawa super variable post, tutasema ni password, na wenyewe tulitumia password kama password. Okay, so kwa hapa sasa tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukaziecho data zetu, tukasema echo, tuangalie kama kweli data zetu Ukipeleka kwenye nani ya page ya send zinakuwa zimefika. Kwa utasema echo, tutasema tu hapa, tutasema echo, just tutengeneze d1 ambayo tutaifunga d1. Okay, tutaifunga d1. Pia tutasema sasa tunataka tuione hii username. Tutasema username, tunataka tuone username na email. Username kwa hapo tutasema username. Okay. Kwa tunataka itokee username pia itokee na email. Kwa tutakopi hiki kitu, control C, control V. Hapa tutasema nini? Tutasema email. Yes. Variable email. Email ambayo tumeiandika pale email. Yes. Tuta save. Okay, tutarudi moja kwa moja kwenye browser yetu na tutaangalia kama kuna shida. Okay. Kwa mfano hapa tutasema Musa, tutasema hapa tuweke email hii, tuweke na password hii, tuta register na save. Kwa hapa tukisema kule sasa ambacho tutakiwa tufanye, tukibonyeza hii register moja kwa moja itupeleke kwenye page yetu ya send. So tutakuja hapa kwenye kodi za index, tutasema action, tuliacha sehemu ya action. Hapa action ndo tutaweka ile send.php. Kwa tuta save na tutarudi hapa kwenye kodi zetu za send, tutakuja kwenye browser, tuta refresh. Okay. Kwa kuanzia saa hizi hapa tufanye hivi. Yes, tufanye hivi. Yes, tufanye hii iwe username to register. Kwa tumeshaona kwamba username pamoja na email zinakuja kwenye hii nani yetu ya send. Kwa action yetu inafanyika. So mpaka hapo tayari tumeshaweza kuzichukua data from user na tumezileta kwenye action. Kwa video itayofuata tutafungua, tutatengeneza database, pia tutaweka kodi za kusend database, kusend data hizi haya majina, kwamba kwa mfano hapa Isaac na email ziende kwenye database moja kwa moja, zisije hapa. Umeona? Pia tutazirudisha, tuta retrieve data kutoka kwenye database kuja kwa user ili aweze kuedit au kudelete data zake. Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa Isaac. Usisahau ku like, kusubscribe na ku turn on notification, na pia comment yako nahitaji sana. Kama kitu hujaelewa, nitaweka namba yangu ya simu hapo chini, utanitafuta. Okay, see you soon guys.